Padri wa jimbo la Marsabit. Kwa sasa ninahudumu katika parokia ya Mtakatifu Paulo Mtume kule Diribgombo, ambapo nilifika, nilitumwa mwaka wa 2020 mwezi wa 8 tarehe 6. Nilipofika nilimkuta padri. Padri alikuwa ameingia katika parokia hilo mwaka wa 2010. Wakati huo Vika General wetu wa sasa hii ndio alikuwa paroko, ndio alimkaribisha, wakaa naye. 2014 alipopigwa transfer na kupewa nafasi ya Vika General, alikaa na padri mwingine marehemu sasa anaitwa Father King'ori. Alikaa na King'ori mwaka moja, alafu kisha Father Philip Nderitu alichukua usukani katika parokia, walikaa pamoja hadi 2020 mwezi wa 8 alipotoka na mimi nikaingia. Lakini mimi nimemjua yeye mwanzo kabisa, kwa sababu alipoingia jimbo ni mimi askofu alimpokea na nikaitwa kutoka Sololo. Wakati nilikuwa na hudumu Sololo kama paroko, na ndiye nilimchukua kutoka hapa Marsabit. Tukakaa na yeye sio muda mrefu sana, kutoka mwezi wa 9, mwezi wa 10 mwaka 2006 hadi Februari mwaka 2007. Wakati sasa marehemu Askofu Rabasi amestaafu na Kiara amechukua tu usukani. Hakukaa sana, kisha akapigwa uhamisho hadi Moyale. Nimekaa na yeye, ni padri ambaye hana maneno mengi na watu. Yeye ni mtu wa huduma zote anafanya, lakini ni huduma ambayo anafanya kwa unyenyekevu sana, kwa sababu yeye si mtu wa kutumia gari wala pikipiki. Yeye ni kwenda huduma zote kwa mguu, kwa sababu anasema anapotumia gari inaweza kuwa anampita mwenye anamhitaji zaidi. So akitembea kwa mguu anakutana na wale ambao ni wahitaji, wale ambao moyo wake pengine ungependa kuwasaidia. Na hadi wakati nilipofika Diribgombo alikuwa anaenda huduma zote, hata za Jumapili, misa zote kwa mguu, na lengo lake ni ili aweze kukutana na wale ambao wanahitaji, wale ambao angependa kuwasaidia. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, yeye ni sala, ni mwaminifu sana kwa nafasi yake ya sala, ni mwaminifu. Misa ni mwaminifu sana, hakosi misa na hata hachelewi. Anaanza misa na maombi yake kwa wakati ambapo umewekwa. Zaidi sana sana kwa mapadri ambao ni vijana kama sisi, kuweka muda sio rahisi sana, au ule uaminifu wakati mwingine, kwa sababu unavutwa na mambo moja mambo mawili, sio rahisi sana. Lakini kwake misa na sala ni kipaumbele, ina kipaumbele katika maisha yake. Na kisha pia alisaidia, ya tatu alisaidia watu sana. Katika parokia ya Diribgombo tangu nilipokuja, kwanza alikuwa amejihusisha katika ukarabati wa barabara. Unajua kwetu kukinyesha si rahisi sana kutoka parokia kwa sababu inateleza. Yeye amesaidia pamoja na vijana ambao yeye mwenyewe anawalipa kutoka mfuko wake kukarabati barabara, kuweka mawe ili gari iweze kupita. Na sio tu ukarabati wa barabara, pia aliwasaidia wengi sana katika kuwajengea nyumba. So pengine si nyumba kubwa, lakini kuwa na makao ni jambo ambalo ni muhimu na kila mtu angependa kuwa nayo. Kwa wale ambao hawakubahatika kuwa na makao mazuri, yeye aliwasaidia. Wale walikuja, kuna wale ambao yeye mwenyewe anaona hitaji anawajengea, kuna wale wanakuja kwake ili waombe msaada na anaitikia kwa moyo wa ukarimu sana. Katika maisha yake yeye alifanya kazi kabla hajaingia wito wa upadri. Alifanya kazi from 1969, kutoka mwaka 69 hadi mwaka wa 77 alifanya kazi as an accountant katika pension fund. Na sasa anapokea baada ya kustaafu, sasa anapokea hela. Hizo hela ndio anatumia kuwasaidia nayo watu. Okay, anawajengea nyumba, pengine Si mambo ya masomo sana, lakini hasa kwa somo na kuwapa chakula. Wakati mwingine anawapa chakula, ananunua kutoka kwao bidhaa kama mayai, ananunua kwa bei ya juu, lakini anauza kwa bei ya chini. Na sasa kwa sababu wao wanasema ni wahitaji na mambo kama ni maskini wangu, watu wangependa kuwafinya sana katika baadhi ya mambo ambayo wanayo, lakini yeye anawapa bei nzuri ili aende kuuza kwa bei ya kawaida tu ambayo. So anatembea kutoka Dirib hadi mjini, anauza mayai, zile hela anapata ndio anasaidia naye watu zaidi ya yale ambayo amepokea. Anapokea allowance stipends kutoka diocese, hizo stipends zote na allowance, hata hanunui nguo, anawasaidia naye watu. Kwa hivyo ako na moyo wa ukarimu, moyo ambao umefanya yeye maisha yake iweze kugandamana sana na maisha ya watu, kiasi kwamba kuondoka kwake wamehisi zaidi kama jambo ambalo ni nzito. Lakini ni mtu ambaye katika maisha yake amependa kutoka nje ya maisha yake kuwafikia wengine, hasa wahitaji. Lakini ukiwa pale ndani, ana maneno mengi, very faithful, ako na uaminifu katika kuweka muda, kama ni chakula, kama ni maombi, kama ni sala, na chochote ambacho unamweleza yeye hawezi akakataa, anakubali kwa urahisi sana. Kama pengine sipo na nasema nishikilie hapa, ako tayari kusaidia, kwa sababu ni jambo hilo ambalo lilimleta katika moyo wake. Hitaji lake moja ambalo sasa alipokuja Marsabit, I think alipata kutengeneza ni kukaa katika mahali joto. Unaposoma barua kutoka askofu wake, kutoka askofu mstaafu marehemu Ravasi, unahisi kwamba hawezani sana na baridi, yeye anapenda joto. Na ndio maana kukaa huku, kufanya kazi huku kilimfurahisha na ndio kilimpenda. Kwa hivyo, na hakutaka kutoka Dirib, hakutaka kutoka mahali pale, angetaka kukaa pale, afe pale, azikwe pale. Lakini sasa unajua kama padri kuna policy, kuna sera ambazo tunaifuata. Hata hivyo watu watamkosa kwa muda kabla hawajaanza kuzoea kwamba hayupo tena pamoja nao, kwa sababu kuna wale bado hata watoto saizi wakipita pale wanamuita, wana cha cha cha, ni vile watoto cha cha cha, anacheza na watoto, so wanamuita, hawajui kwamba ameondoka. Kwa hivyo ni mtu ambaye hana maneno, ni mtu ambaye anakaa katika ukimya wake, lakini anafanya mambo mengi na mwaminifu sana katika wito